Kuelezewa tabia nzuri. Tabia nzuri ndio zinazotakikana. Mtume aliulizwa, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, aliulizwa kitu kitakachokuletea watu wengi peponi kitu gani? Mtume akasema taqwallah wa husnul khuluq, tabia mzuri na kumcha Mwenyezi Mungu, kumcha Mwenyezi Mungu na tabia mzuri, taqwallah wa husnul khuluq. Na alipoulizwa ni kitu gani, wasuila an akthari shay ma yudkhilu an-nas an-nar, akama nitakachokuletea watu wengi motoni, Mtume akasema alfamu walfardu, yani mdomo na tupu, uchi. Hizi watu wengi wataka peponi kumwogopa Mungu, na kumwogopa Mungu ndio utakuwa na tabia nzuri. Na watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya kutotunga ulimi wao na tupu zao. Ndio mmoja akasema atasawufu kullu akhlaqun faman zada alayka fil akhlaqi zada alayka fi tasawuf, yani tasawuf yote tabia, na yule anayekushinda katika tabia ndio amekushinda katika tasawuf. Hawa watu wa tasawuf watu wapinga waita makhurafi, lakini ndio watu wenye tabia nzuri. Tumeona hapa Al-Imam Ali Zain Abidina alipoangushiwa nyama ya kuchoma ilikuwa moto ikamchoma, lakini alirudi nyuma kwa kuambia walkadhimina alghaidha, mwenye kufita hasira, akasema kadhamtu ghaidhi, nimefita hasira zangu. Akaambia wala afina linnas, akasema afautu anka wallahi ibn muslimin, akaambia nimefita hasira nimekusamea, akamwacha huru. Yaani yule mtumwa kwa kumchoma na ile nyama ndo akamwacha huru. Angalia kinyume, mtu mtumwa akuchome ndo utamwacha huru ama ndo utamtia damu, mtie jela, mtie boko, piga makofi, utamtukana. Kwa hivyo sio. Kwa hiyo katika tabia nzuri usiudhi watu, wasuluhishe. Katika tabia nzuri maneno yasiwe mingi, amali ziwe nyingi. Katika tabia nzuri watende zema wazee wawili, babako na mamako, uwasikize watu. Kila mwenye kuwasikiza wazazi wake akawatumikia akawasaidia, wapa hoja na tabia nzuri. Na kila mwenye kuteta na wazazi wake hawasaidii, hawaheshimu, hawapi, hana tabia nzuri. Wazee kuwapa, kuwasaidia, kuwaheshimu ndio tabia nzuri, kuwapenda. Na pia katika tabia nzuri usubiri na udhia, na ushukuru Mwenyezi Mungu na uridhie Mungu alichokupa. Katika tabia nzuri uwe mpole, laini. Tabia nzuri uwe na sikitiko na huruma, wala usiwe mwenye kulani. Mungu ape laana, Mungu ape khizaya, kukuapiza piza au kutukana, sio tabia nzuri. Wala mwenye kutia fitna, wala mwenye kufanya mambo haraka haraka bila kuchunguza, wala kuwa bakhili, wala kuwa asidi, bali tabia nzuri uwapendele watu mazuri. Tabia nzuri ndio ile tuambiwa badhlul ma'ruf, kutoa mambo mazuri, wakaful adha, na usiudhi watu, wa badhlun nada, na kusaidia. Na pia tabia nzuri ni kuwa na tawadhu na unyenyekevu wa maneno, wa vitendo, wa nguo, tawadhu, unyenyekevu. Ndio wanazuoni sema thalathu kalimati muhlikat, kuna vilma vitatu vinaangamiza watu. Kuna maneno matatu yameangamiza watu na yaangamiza watu. Kila kitu katika tabia nzuri. Akmalul mu'minina imana salo khuluqan, mkamilifu wa watu kuna imani ni mwenye tabia nzuri. Wewe ukiwa mfanya biashara basi atakao mzuri. Mwenyezi Mungu, Mtume asema rahimallahu ba rahimallahu mran samhan idha ba samhan idha ishtara samhan idha khala samhan idha tala. Mungu amrahimu mtu akiuza ana tabia nzuri, akinunua ana tabia nzuri, akikopesha ana tabia nzuri, akilipa. Yani kule kuuza pataka tabia nzuri. Wewe ukiwa uko dukani kuwa na tabia nzuri, sio uko dukani mjeuri, kibri, huzungumzi na makasaba vizuri, muda shakupanda tena sa Ramadhani. Sheikh ataka nunua, ataka kwenda zako, kwenda duka la mbele huko. Kunani Sheikh? Nataka mpole bwana. Mtu anunua Na ukienda kununua kwa mtu, sasa utauzia kwa ngapi? Bwana, hii ni bei yake 500. Sikiza bwana, mimi nitakupa 400, nataka nini? Utaki maduka kotele. Ndio kosa tabia huko. Ukikopesha hivyo hivyo pia mtu anakuja na kuomba, bwana, mimi nina shida na najua utanipa tu, wewe huwezi kurudisha nyuma, mimi nitakafukata kunani shaka. Na kulipa hivyo hivyo pia, ukilipa pia. Lakini sisi Waswahili kwamba nini? Kukopesha ni harusi, kulipa ni matanga. Yaani mtu akikopesha hata kwamba ni nzuri basi, lakini siku ya kumdai ndio itakuwa balaa. Na ukitaka kuteta na mtu mkopeshe, basi ateta tu, maka kulipi. Na ukitaka duka lako lifunge, kopeshe. Kikopesha duka utatia kufuri tu. Tena kwa sisi binadamu taajabu, mtu akopesha kwako, kesho akiwa na keshi haji kununua kwako, tamdai deni, utamwona kupita tu. Sisi tulifanya watu mmoja kufanya duka kule wapi kule kwetu, sitakusema wapi, sitakusema. Tukufanya duka basi kaukopesha, sasa nikopesha hichi hapo. Basi yule bwana mkopesha, akiwa na pesa ndo duka la mbele kule, sababu akija kwako utamdai. Yaani amekukopesha kufilisisha, tena amekopesha ile asije tena pale. Ukifukuza utafukuza makasi kama akopesha, ndio shafukuza yeye. Makakopesha harudi, akopesha harudi. Basi usamee kukopesha na kulipa sio ni matanga, sio mpaka mshtakiane, mpaka mpekane mbele, mpekane nyuma, musha itaka hivyo. Kwa mtu ataka wewe na tabia tawadhu nyekee. Ndio wanazuoni wasema thalathu kalimatin mulikat, maneno matatu huangamiza. Na kakalama kwa mtu hana tabia nzuri ni kwa na maneno haya matatu. La kwanza ni ana, mimi. Mimi, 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 mimi. Wengine wanao mimi ni hivi, mimi ni hivi, babangu ni hivi, babu yangu ni hivi, kwetu ni hivi, kabila yetu ni hivi, nyumba yetu, ana mimi. Kuna wengine watu al-anania. Al-anania ni umimi. Na ndio ile mghuri Iblis. Iblis ana khairu minhu. Ana mimi ni bora. Ndio ile mghuri Firaun, ana rabbukumul ala, mimi ndio Mungu wenu wa juu. Ibilisi asema ana khairu min, mimi ni bora kushinda khalaqtani min nar wala khalaqtahu min tin, mimi umeumba na moto, umemuumba na udongo. Kwa ana usitumie, na mwenye kutumia ana na tabia mbaya. Kuna wengine wana tabia mbaya, mimi mimi. Ukiketi naye simu, hebu niangalie hapa imependeza, hapa imetokea vizuri, umesikia ile darasa yangu, umesikia ile Qur'ani yangu, umesikia kasida yangu, ngoja ngoja kitole kasida aanze kukuania pale, mimi ni hivi, mimi ni hivi, mimi. Ukitoka tu mimi ana. Umeona kofia hii? Kofia hii mimi ni kadhaa wala kadhaa. Hii ni mimi ni hivi, mimi ni hivi. Yaani wewe ni mimi tu. Itakuwa kile kisa kimoja cha yule mtoto, watu wanaweza kumsifu yule mtoto. Ah, angalia mtoto mashallah. Kichwa kama cha babake, pua kama ya ami yake, mkono kama mjombake. Yaani msifu umfanisha na wazazi wake tu. Sauti yake kama ya mjombake. Hichi kama hivi. Yule mtoto aliposikia sifa nyingi akasikiza, hii ni kofia yangu lakini zote za watu, lakini hii ni yangu mimi, si ya mjomba wangu wala yangu wala babangu. Kwa hivyo ana usitumie mimi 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 ni. Wengine hata akitoa khutba, mimi ndio kadhaa, mimi ndio mzee, mimi ndio hivi, mimi ndio nafanya hivi, mimi nilikuwa mahala fulani, mimi nitakikana na fulani, mimi fulani ameniita, mimi fulani amenipa hivi. Leo kinuka mimi tu, mimi aeleze mimi tarehe yake, mimi nitoka Malindi nikaenda Mombasa nikapambana na fulani, mimi nikamuona fulani, mimi kaalikwa na fulani. Nani shekhe? Bado tueleze darasa, tueleze mimi, hiyo haifai. Ya pili li yangu mimi pia haitakikani. Firaun pia alaysa li mulku Misri, si wangu mimi. Li haitakikani. Li mimi bwana nina pesa kadhaa, mimi nina nyumba kadhaa, mimi nina hivi kadhaa, mimi na hivi, mimi ni yani li yangu yangu yangu, li kalamu, li kitabu, hizo za lugha fasufari ze, li kalamu yangu mimi kalamu, li kitabu umeona hizo bwana, kuna na nyingine nazo, kuna ukuonesha sama. Wallahi mpaka tupendele kupendele masifa tu, kila kitu ni mimi mimi. Akuambia kitu alikinunua, muona ni simu, unajua ngapi? Nimekuuliza basi wewe. Hii nimenunua 50,000. Nunua hata 500,000 utakiani mimi. Yaani usumimi ukununua kitu ghali basi hatakikani. Na hindi kwetu sisi kwetu ni mahala fulani, kwetu kina fulani, kabla yetu. Na ndiyo aliyosema ule Qarun, qala inma utitu ala ilmin indi.
Asema hizi pesa nimepawa kwa sababu ya elimu niliokuwa nayo mimi, indi yangu mimi, yani elimu iko kwetu. Kwa hiyo usipende usiseme ana mimi ndio sharifu, mimi ndio mwenye, mimi ndio mwanachuoni, mimi ndio hivi, mimi ndio kadhaa, mimi ndio kadhaa. Hiyo haitakikani. Hata wewe pia, hata kule kuandika pia usiandike ukaandika masifa mingi. Mara nyingine ukiandika sika mimi ndo fulani fulani, ndo ustadhi fulani, ndo mwalimu fulani, mimi ndo ka fulani fulani fulani. Mimi nimekuwa kuona mtu amekuwa kuandika jiwe la msikiti tu, basi ile kuweka msingi tu imewekwa na msingi al-alimu al-allama al-ustadh, bin al-alim bin al-allama, bin kunani shekhe al-alim al-allama, wewe hiyo alama nini wewe mwanzo hata useme hivyo basi mtu aifae. Siku zote wewe kwa wewe tusitake masifa, usitake masifa makubwa makubwa ukajisifu mwenyewe ukakujisifu, kujisifa sifa mkubwa. Lazima wewe uwe na tawadhu, unyenyekevu. Hii ndio tabia ya Muislamu. Kwa hivyo katika tabia mzuri ni kuwa na unyenyekevu, kama kwa unyenyekevu wa Mtume, kwa mke wako una unyenyekevu, kwa watoto wako, kwa majirani zako, kwa maswahibu zako. Usiwe na kibri, usiwe mjeuri, usiwe jitambua, usiwe uthamini watu, hujali watu. Yote hayo ni katika sifa ambayo kwamba zilizokuwa Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana, wallahu rasul alamin.